Kuzungumzia usiku wa leo wa talaka nginja nginja. Kuhusu talaka kwa usu watoto wetu wa sasa hivi, zamani talaka ilikuwa tunaogopa, lakini kwa watoto wetu wa sasa hivi hawaogopi talaka, wakiachwa wanasherehekea. Lakini sisi tulikuwa tukiogopa zamani, kwa sasa hivi hawaogopi. Wasema wataka wakate mti wapande mti. Nawaambia wanangu, msipande miti wakati huu, wakati huu ni wa jua kali. Ngojeni mvua inyeshe, mtapanda hiyo miti yenu mipya. Mimi alinificha kutokana na jua sipendi mambo ya heka heka. Akanificha nikajasikia juu juu, alafu akajaniambia, mama, hiyo shughuli mimi nimeona naweka talaka nginja nginja. Ya nini mwanangu? Ondoa hiyo jina hilo, tuweke tu jina la mapenzi. Ah, sitaki. Mimi naweka hiyo talaka. Sawa mwanangu, maana watoto sasa hivi hamwambiliki. Basi mimi yule ameshazoea mambo yake. Huyu bwana amemfukuza mwenyewe. Anamwambia toka, mimi nimechoka na mambo yako. Sio kwamba ameachwa, aliomba talaka kwa nguvu. Bwana akaona mbona huyu anikera na hiyo talaka, basi ngoja nimpe ili nimpe huu. Wasuluhisha kila mara, na kweli wananisikia, wanakaa, baadaye wanabadilika, wanarudi tena vile vile. Sasa naona nimeshindwa. Safari hii wameamua wenyewe, wameachana wenyewe. Baba amefukuzwa nyumbani, akamwambia wewe ondoka, nimechoka na mambo yako, sitaki hata ukanyage. Hivi ana watoto mapacha na yeye, lakini wapo hapo nyumbani, kawaacha. Basi mwenyewe ndio siku ya leo ni kama furaha tu ya sherehe, lakini sijapenda sana kujiweka wazi hivyo, lakini yeye asema naona raha mimi. Sina shida, nakata mti napanda mti, usiupande hii ni siku za kaskazi, ngoja basi mti wako upande mvua inaponyesha.